Ambani, umechezea vilabu vingi, miongoni mwa vilabu ambavyo unajua watu wanakuthamini sana ni kule nchini Tanzania, klabu ya Yanga. Na ukiangalia sasa hivi klabu yako ya zamani ya Yanga imetolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, iko ndani ya kombe la shirikisho ama kombe la mashirikisho, lakini bado pia tuseme mguu mmoja uko nje. Unazungumziaje performance ya klabu yako ya zamani ya Yanga hususan kimataifa?
Ni jambo ambalo nitazidi kuliongea na pia nitazidi kuambia viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga kidogo wamekuwa na shida kidogo upande wa sajili. Na upande wa usajili wao ni haswa wakati wa mechi za kimataifa. Huwa angalii haswa kwamba wakati wanaenda kucheza mechi za kimataifa lazima walete wachezaji wenye tajriba yenye kuweza kucheza katika mechi za kimataifa. Hata mimi mwenyewe nikiwa ulikuwa unapata saa zingine usajili wao ni kwamba watashinda Simba ama washinde ama yani wao washinde tu. So, as long as labda wameshinda Simba kwao ni washa achieve, which is kwangu mi huona ni kidogo ni makosa ambayo wanafanya. Kwa hivyo usajili wao haswa ikikuja upande wa mechi za kimataifa kidogo huwa wanasuasua. Ni tofauti kidogo na ukiangalia pia upande wa Simba. Ukiangalia Simba wakati wanasajili, usajili wao kabisa wana base sana sana kwa mechi zao za continental matches. Iwapo Yanga wataweza kuweka mikakati zao chini na wapate haswa watu wale wanaweza wasaidia, scouts wale wanaweza wasaidia, wapate angalau the best players, kwa sababu wako na kila kitu, wako na hela, wako na nini, wako na kila kitu kuweza kumsajili mchezaji yoyote ya Afrika. Lakini sasa shida ni kwamba wanaangalia tu kidogo hapa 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 hapa. No, wanafaa waangalie katika wider scope kwamba tunaenda kucheza continental. Wale wachezaji tunaenda kucheza na continental ni wagani? Lazima wachezaji wa hadhi, wale wachezaji wenye wanaweza kuchezea continental.
Lakini ukiangalia kikosi Ambani sio kwamba ni kibaya vile, kuna kina Mayele, kuna kina Aziz Ki, amerudi Tuisila Kisinda, Faisal yuko pale ni mzao ndio, lakini unakiangalia ni kikosi ambacho wachezaji asilimia kubwa ambao wako na tajriba katika soka la bara la Afrika. Tatizo liko wapi?
Ni tatizo kwa mi husema ni tatizo ni bench, kwa sababu najua at the end of the day lazima kuwe na ile bench. Na kikosi ni bench. Kikosi si wale wameanza, kikosi ni bench. Lazima kuwe na depth. Hiyo ndio tunaitanga depth katika team. Wale wako katika bench na wale wameanza, wote wanafaa kuwa wachezaji katika level moja. Haifai kuwa na kikosi cha wachezaji 11 peke yake wazuri, wale wengine 11 wale wako katika, wale wako nje, ni lazima pia wanaweza fit katika the same boots za akina Mayele, akina Aziz Ki. So lazima usajili kwa kila nafasi lazima kuwa na wachezaji wawili wote ni wazuri. Huyu hata kama makali yake imepungua kidogo, yule mwingine akija hawezi ona tofauti, utakuwa atajaza ile pengo straight away. So kwa hivyo naweza sema kwamba ni hapo tu ndio kidogo jambo ambalo wanafaa kulipiga msasa.